Roho ya umaskini inasababisha watu wanakudhulumu, wanakudharau. So where poverty abounds, there is mockery, there is hatred, there is rejection. Watu watakumock, watu watakukataa, watu watakuchukia, watu watakusema mabaya just because you do not have something in your wallet. May God touch your wallet. I say God touch your wallet. I say may God touch your wallet. Sema Bwana, guza kibeti changu, badilisha maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. That is why nimekuambia, nimesema mara nyingi ya kwamba kuna watu katika maisha haya wamecheleweshwa na pepo la umaskini. There is no dignity in poverty. There is no dignity. Hakuna heshima katika umaskini. Pahali umaskini umekithiri, pana madharau, pana kutelekezwa, pana kuwa mocked na watu. Hata sura mzuri haiwezi kaleta watu karibu. Biblia imesema maskini atachukiwa na jirani wake, lakini tajiri ana marafiki wengi. Si Mungu akutajirishe? Ai, si Mungu akutajirishe? Si useme vizuri amen ya maana. Sema Bwana nitajirishe katika jina la Yesu Kristo. Spirit of delay, roho ya kuchelewesha baraka na miujiza ya watu. Spirit of delay, when there is a prolonging of manifestations of your blessings. Wakati ambapo kuna delay, unapata ya kwamba pana kucheleweshwa katika maisha. Mahali kuna delay, kuna retardation. Pahali kuna delay, kuna stagnation. Pahali kuna delay, pako na mockery, pako na hopelessness and frustration in life. So to delay means to retard, to prolong things, to put a person in a waiting room of life. Wakati ambapo shetani amekuweka roho ya kungojea, pahali ambapo pako na delay, there is procrastination of vision. Procrastination ni ile unasema nitafanya kitu fulani mwaka huu. Umevuka mwaka, umerukaruka, umefurahia, unasema this is my year in the name of Jesus. Unasema kuna vitu utafanya. Then kwa sababu ya roho ya delay, unapata ya kwamba next year utasema the same thing. So there is when the devil puts you in the waiting room of life, where there is procrastination.
Methali 13 mstari wa 12. Kilichotarajiwa kikikawia kuja,
Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo uugua,
moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana
bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima.
ni mti wa uzima.
Unajua kuna watu wako na magonjwa kwa sababu ya delay. Yes. Kuna watu wako na msongo wa mawazo kwa sababu ya delay. Yaani tu kuna watu tu kila wametarajia kimekawia mpaka wamengojeka, lakini kikipatikana wanapona tu. Sema amen. Mungu akuponye katika jina la Yesu. Nasema Mungu akuponye katika jina la Yesu. So where there is delay, kuna vitu ambavyo vita happen, vitaenda wrong katika maisha. Unakuta mtu ambaye amegojea kitu kwa muda mrefu, anaanza kuwa na msongo wa mawazo, anaanza kukuwa na stress. Unaona wakati mwingine anajisahau kwa sababu ya spirit of delay. That is why nataka tuamini Mungu sana na tutembee na wewe mpaka tuone tumeng'oa hiyo mti wa kutofanikiwa katika maisha yako. Sema amen. Sema mti wa kutofanikiwa katika maisha yangu, ninakuamuru ng'oka kwa jina la Yesu.
The battle against destiny delay is one that requires that you fight with all your might. Yaani vita kinyume cha roho ya kuchelewesha hatima yako ni vita ambayo unafaa uipigane kwa nguvu zako zote. Kwa sababu unaelewa ya kwamba katika hii life usipopigania hatima yako wengine wataikalia. Ecclesiastes chapter 9 verses 10.
Lolote mkono wako utakapolipata kulifanya,
Lolote mkono wako utapata kulifanya,
ulifanye kwa nguvu zako,
ulifanya kwa nguvu zako zote,
kwa kuwa hakuna kazi
kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima
wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
uko kaburini uendako. Kwa hivyo shetani wakati ambapo anaanza kupigana wewe vita vya destiny yako, lazima upigane ukijua ya kwamba number one, destiny is a function of timings. Na shetani akifaulu kukupotezea muda wako, ina maana ya kwamba utafika kuingia kaburini na destiny yako. Utaingia katika kaburi bila kutimiza destiny yako. Yaani ina maana ule mpango wa Mungu katika maisha yako unapata au kutimia. Hiyo ni kumaanisha kwamba impact yake itakuwa kwa wale watu ambao utaacha. Kwa sababu kila destiny, kila mtu ambao amewekwa hapa na Mungu, umewekwa hapa na Mungu ukomboe vizazi vingine vitatu nyuma yako. Proverbs 13 verses 6-12 inasema, a righteous man leaves an inheritance to his children, children, children. Yaani mtu mwema huacha urithi kwa wana wa wana wa wanae. Hiyo ni kumaanisha destiny yako ikifaulu sawasawa na mpango wa Mungu, vizazi vitatu nyuma yako vitaenjoy maisha.
Methali 13 mstari wa 22. Mstari wa 22.
Aha.
Mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi,
Mtu mwema huachia wana wa wanae urithi.
na mali ya mkosaji huwa akiba kwa wenye haki.
Kwa hivyo katika maisha unaona ya kwamba there is your children's children, unapata kwamba 3 generations zinafaa kukutana na impact ya destiny yako. Lakini sasa ukifeili, ina maana ya kwamba watoto wako watakuja kuanza. Unajua katika hii maisha kuna destiny capital. Destiny capital ni pahali ambapo utaacha umeweka, umefikisha watoto wako. Sisi wengine wetu tumeanza zero. Zero kabisa. Unapata ya kwamba sasa wewe ukifeili, ina maana ya kwamba pahali ulianza watoto wako wataanza hapo. And that is why nataka niamini Mungu ya kwamba kama ulienda shuleni mguu, angalau watoto wako waanze kwenda na basi. Kama uliingia Nairobi, ukaanza maisha Kibera, ukaanza Soweto, ukaanza Kariobangi kwa mambati, angalau watoto wako wakikuja warithi nyumba ya mawe. Na si nyumba tu, wakuwe na shamba ambalo watasema hili ni la baba yetu, si la kurithi. Mungu amesema utajenga nyumba na kuishi ndani yake. Utakuwa na shamba lako, utapanda matunda na ukule. Sema amen. Sema amen. Sema nitapanda shamba. Sema nitapata mashamba, nipande matunda na nikule kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba lolote ufanyalo, lolote mkono wako unapata kufanya, fanya kwa nguvu zako zote. Maana kuna siku ya kwenda kwenye makaburi. Usiende kwenye kaburi bila kuwa umetimiza maono yako.
Mtu mmoja mwandishi aliandika na akasema, kwenye kaburi ndio kwenye kuna utajiri mkubwa kabisa. Maana ni ndani ya kaburi pamezikwa mwalimu ambao hajawahi somesha. Ndani ya kaburi pamezikwa rais ambao hakutawala. Pamezikwa daktari ambao hakutibu mtu. Pamezikwa mwandishi wa vitabu ambao hakutoa hata kitabu kimoja. Ninakuombea hatima yako haitazikwa katika jina la Yesu. Nasema hatima yako haitazikwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo destiny yako inafaa ikomboe vizazi vitatu, tukianza na watoto wako, wajukuu wako na vitukuu wako, wapate mahali waseme hii mali ilikuwa ya shosho, hii ilikuwa ya babu. Na nakuombea pia uinue watoto ambao sio parasite, sababu wengine ni parasite. Ukienda tu kuzeeka unapata hata wao ndio wanakuua. Sema sio mimi. Sema sio mimi. Nasema hiki kimama kimeishi hapa miaka mingi. Kulikuwa na kesi moja ya mtu aliua mama yake. Wanasemanga walikuwa wanazozania shamba ni ya mama yao. Wakampigilia mti kutoka hapa ikaenda mpaka ikatokea mahali hata sitaki uimagine, kwa sababu wanataka shamba ya mama. Ninakuombea usizae parasite. Nakuombea usizae parasite. Nasema nakuombea usizae parasite. Unaweza ukazaa vitu ukaangalia hivi ukasema oi, hizi ndio nilizaa. Mungu atusaidie. Unaangalia vitu vimekula mali yako. Mtoto amekunywa pesa ya ploti, ameuza ploti, amekunywa mpaka hata anakufa. Kuna mzee wa kwetu jirani, alikuwa ni wale machifu wa zamani. Akawa na mashamba mengi na akawa na watoto wengi. Wakati alipokufa, mimi najua mjukuu wake mmoja alikuwa ni mwalimu wangu in class 5 wa English. Yule mjukuu baada ya babu yao kukufa, alikata shamba akauza, alikunywa pombe mpaka alikufia kwa kilabu. Sema ninakataa kuzaa kwa taabu. Sema nakataa kuleta duniani mashida kwa jina la watoto. Kwa sababu wengine unapata mtoto huyo amewekwa pepo. Ile umaskini tu ilikuwa inakusumbua, imerecycle, imekuja kwa mtoto ukiwa hai. Alafu ako hapo anakunywa chang'aa, anasema mazee, siku ile madhe ataondoka tu. Hata wanaanza kukuombea uondoke juu ya vitu vyako. Mungu abariki uzao wetu. Nasema Mungu abariki uzao wetu. Sema Bwana bariki watoto wangu, bariki uzao wangu kwa jina la Yesu Kristo. Judges chapter 8 verses 22. Huyu ni mtu anaitwa Gideon. Wakati Gideon alishinda vita, watu walisema, Gideon, wewe utatutawala, wewe na mtoto wako na mjukuu wako. Judges chapter 8 verses 22. Uone ya kwamba nyota yako iking'aa, unastahili umurikie uzao wako, umurikie wajukuu wako na umurikie wajukuu.
Waamuzi mlango wa 8 kifungu ni 22. Ndipo watu wa Israeli wakamwambia Gideoni,
Ndipo watu wa Israeli wakamwambia Gideoni aje,
tawala wewe juu yetu,
tawala wewe juu yetu, wewe na mwanao na mjukuu wako pia,
wewe na mwanao na mjukuu wako pia, kwa kuwa wewe umetuokoa na mkono wa Midiani.
kwa kuwa wewe umetuokoa na mkono wa Midiani. Asante. So unaona ya kwamba wakati ambapo Mungu anakupatia hatima, hatima yako ukiitimiza vile inastahili, watoto wako, okay, wewe mwenyewe kwanza unastahili ukombolewe na maroho ya kung'ang'ana, halafu watoto wako, halafu wajukuu wako, maisha yako upate ya kwamba umeexist as a blessing na umetoka duniani kama baraka. Utakuwa reference point kwa watu wengi watakayokuja.
When Satan cannot stop your destiny totally, he begins to delay you. Yaani shetani akiona ya kwamba hawezi kusimamisha hatima yako, ama hawezi akaiba hatima yako, anaweza akajaribu kukuchelewesha usiingie mahali Mungu anataka kwa wakati unaofaa. That is why nimesema ya kwamba destiny or vision is a function of time. The Bible says, for vision is for an appointed time. Sema, altars of delay and backwardness be destroyed in the name of Jesus. Padlock of delay be broken right now in the name of Jesus. Chains of delay and stagnation in my life be broken, be broken in the name of Jesus. Chains of delay and stagnation in my ministry, in my business, in my family, in my children, in my marriage, I command you, be destroyed right now in the name of Jesus. Every power of my father's house that is delaying my destiny, I command you, lose my life, lose my life right now in the name of Jesus.